Bro, mbona unalia sasa?
Msogee nyuma.
Eh?
Ulipataje na tumekaa na wewe for 5 years, kumaanisha tulikuwa tuna date na uko na boy mwingine kando, si ndio?
Kwani nilikuta nikiwa mtaro?
Venye amenifanyia ni sawa tu.
Ah.
Lakini mimi kitu naenda kufanyia, kitu naenda kumfanyia yeye.
Aye, bro, wacha bana.
Hapana, acha nikunywe because
Wacha. Hapa.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umwoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti. Eti niende kwake tufanye. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa napika na makaa.
Hello guys, welcome, welcome, welcome. Ambaru kukipenda nite Mubarak Mwalimu.
Nancy QQ hapo.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Oye, watu wangu mazee, rada ni gani? Si mnajua ni Johncena Silver. Na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Msishangae mbona nimeshika mwavuli hapa. Tuko ushago ndani. Tuko Busia kabisa. Na unajua network yenyewe haishiki bana. Na mwenye ako nyuma ya kamera ni jamaa moja mnoma sana. Sasa amenambia tujaribu brother yake. Kuna tumemset, hii ni kuset, tumeset brother yake na bibi yake tuone kama wako loyal mazee. Si unajua huku ushago sijui. Niko na jamaa ananizungusha na unaitwaje bro? Sasa niko na jamaa anaitwa mazee, brother yake huyu. Anaitwa nani brother yako?
Elias Magereza, Eli Magereza.
Elia Magereza.
Yeah.
Sawa, na nimeambiwa yeye jamaa bado yeye anafanya mambo na YouTube. So lazima tumfanyie mazee. Check, unaweza mumulika. Na make sure you subscribe mazee. Subscribe to Johncena Silver TV. Unaweza cheki sasa. Acha ni cheki. Acha ni tumzoom kidogo tuonyeshe wako wapi, wamejificha wapi. Acha nishikie hapa nionyeshe kama wamejificha wapi hao. Wataniona kweli? Hawezi niona, si ndio? Ndio wale huko juu. Huko juu. Waone. Ndio wale huko. Acha tufiche kamera hivi. Kama hivi, kuja hivi. Wasikuone sawa? Ndio wale. Sasa acha nipande. Weka kamera hapa hivi. Simama hapa.
Sawa.
Unaona hivi? Shikilia kamera hapa. Wasikuone kabisa. Wakikuona wataleta shida. Balance kabisa, balance vizuri. Nikikuita utakuja.
Sawa.
Acha niende niwaambie mimi ni mgeni. Naenda niwaambie mimi ni mgeni, nimekuja hapa, sijui hapa. Hapa kunaitwa aje? Acha nijifanye sasa mimi ni mgeni, sawa? Hapa ni Busia.
Eh.
Tuko Busia ndani. Niko ushago mara ya kwanza bana. Ni aje?
Poa poa.
Maana ninauliza njia bana, mnasemaje? Mko good?
Tuko fit. Siweni Johncena Silver.
Hapana.
Kwani umekujaje huku ushago?
Nauliza njia bro.
Hapana, usiku umekuja kutuharibia ndoa, unatupima. Wewe tunakujua. Tunakujua. Wewe ni mkora, unaharibianga watu ndoa zao.
Mambo, wewe unanijua? Niko nauliza njia.
Au wewe msee usi entertain. Unamjua?
Hapana.
Huyu ni Johncena Silver, kama unaochingi loyalty test. Huyu anafanyanga, unamuonanga YouTube.
Oh, ni huyu?
Mwenye alikuwa anafanyia yule ile show ya mwisho ulikuwa Kitale, si ndio?
Uliwatch?
Si niliwatch, tulikuwa tunawatch na si alikuwa huyu, siangalie sura vizuri.
Mm.
Ni
Sasa shida ni nauliza njia bana.
Ah bana, mimi siamini hata kama uko kwa njia. Siamini.
Yeah?
Sikuamini, siamini kama unaweza kuwa kwa njia. Hapana, weka uko na zako, enda tu. Enda tu.
Tunaweza fanya hiyo kitu.
Kufanya nini? Hapana, hapana, hiyo mimi nimekataa.
Sio hiyo lakini tunapeana kazi. Cheki.
Kazi.
Niko na kamera hapa.
Kama ni kazi hapo tunaweza ongea.
Kamera ndio hii. Come.
Tena umekuja na hizi vitu zako? Ah bana, hiyo si poa. Tena umekuja na hizi vitu zako huku?
Uko sawa kamera? Simama hapo sasa niwaelezee vizuri bro, kazi bana, tunapeana kazi.
Kama ni kazi tunaweza ongea, ni kazi.
Na loyalty test tunafanya loyalty.
Ah, hiyo na kama ni hiyo heri ikae. Kama hiyo ndo hizo ndo conditions za kazi, heri ikae basi.
Hutaki kabisa naye.
Heri ikae.
Hastaki.
Kushago pia mnakataa bana.
Ah, hizo vitu wale umeharibia watu huko town sana. Umeharibia watu. Sasa pia si ndio umekuja kutuharibia. Ama faida gani unapatanga ukiharibia watu?
Siwezi haribu.
Hapana, hapana, unaharibingi. Sikuwa tuna watch show zako. Kama ni kazi ni sawa.
Enda.
Lakini mambo ingine heri ikae tu.
Kama?
Ah, heri ikae, enda tu na hizo vitu zako. Kuja tuende best. Acha ende na hizo vitu zake.
Sasa alafu sasa hamtaki kabisa.
Hiyo haiwezekani. Tumekwambia acha kutufuata. Kama umekuja kuharibia ndoa yetu, wewe enda zako bana.
Yeah? Eh.
Yaani umetufuata huku Busia au cha wote unakuja eti loyalty test. Loyalty test ndo nini? Tunaaminiana hivyo.
Mnaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Ah.
Weka hapo, beba, acha nilete nini picha.
Tena mnanitoroka. Simama hapo. Simama hapo hivi.
Wewe enda zako.
Basi mnisaidie maji ya kunywa.
Hakuna maji. Huko hakunanga maji.
Mnaenda mtoni?
Huko hakunanga maji. Acha tu.
Mnaenda mtoni ama?
Acha tujipange.
Eh?
Bro, umekuja kutuchokoza ama? Mimi sielewi rada yako ni gani.
Bana. Lakini tusalimiane basi. Sisi mimi siku hizi napeana kazi.
Salamu si mbaya. So hiyo kazi iko aje? Hebu tuelezee kama.
Hiyo kazi. Sawa, acha nikwambie kazi lakini loyalty hamtaki.
Yeah, kama ni kazi ni sawa tutaelewana.
Ah, kazi lazima na hii bag unajua imebeba nguo bro. Na mwavuli ninasikia mvua inanyesha vibaya sana.
Nguo zangu. Yeah.
Sasa hii bag iko na nguo ndani, napeana mazawadi nini na nini.
Zawadi. Kama ni hapo ni sawa.
Hii ni zawadi iko hapa sasa, acha niwapeleke na Rieng. Acha ikae hapa. So, acha niongee na cameraman wangu kitu moja alafu before niwaonyeshe kazi, niwaambie kazi yenye tunapeana, sawa?
Ni sawa.
Dakika moja tu.
Yeah.
Cameraman wangu haja namsaidia.
Sawa, simu yako sitaanguka hapa.
Cameraman unajua amevaa nini?
Nyumbani.
Amejifunika kabisa muone uso.
Yeah. So, unaweza mfungua pia.
Niende nifungue muone. Unaweza nifungue muone? Usishangae mbona cameraman amejifunika hivi, amejifunga.
Najua mimi nashangaa ama ni jambazi.
Yule ama mimi?
Yeah. Wewe juu sasa si mmekuja nyi wote na mtu amejifunika, wewe mwenyewe uko na manywele zingine refu. Najua hata huku ushago tunaamini mtu ako na hizi nywele refu ni mwizi, ni mkora.
Lakini si unanijua.
Lakini sasa tunakujua, lakini mbona unakuja kutuharibia? Yaani unajua mimi akili yangu bado imekataa mambo na kazi because nakujua.
Unanijua kabisa.
Yeah, na kwanza cameraman, si umfunue tumuone ama ni kutudanganya unatudanganya tu.
Cameraman.
Yeah.
Acha nifungue muone, sawa?
Yeah.
Acha nifungue kamera, acha niweke hii bag hizi nguo zinaanguka anguka. Ah. Kama mnashuku hii bag.
Mimi naishi huku nasikia ukigonga sisikii kitu na unasema nguo zipo. Eh?
Nguo ziko ndani.
Okay.
Nguo ziko hapo ndani. Cameraman, mfungue.
Bora isikuwe ni bomu.
Mfungue. Acha nimfungue cameraman wetu. Muone. Amevaa kabisa, amejifunika kichwa. Umemwona? Unamjua?
Usi ni brother yangu. Ni wewe? Ah, bana, kwani tu umetolea wapi huyu?
Acha nimuulize umetoa wapi?
Sawa.
Eh bro, si umeniambia tumfanyie kitu.
Eh, lazima tufanyie kitu.
Amesema akuseti, hii ni amesema
Ah, hiyo si poa. Bora mimi ndo yangu isiharibike, hiyo tu ndo kitu ya maana. Kama umemleta lakini bora ndo yangu isiharibike.
Acha nibebe bag yangu.
Hivyo tu ndo kitu ya maana.
Ikiharibika tunamlaumu.
Eh, hivyo tu.
Unamlaumu yeye. So mimi nataka tu kazi, unataka kazi gani?
Mimi kazi yote as long as inaleta do. Yeah.
Na wewe unataka kazi gani?
Na mimi kwa sasa sitaki kazi.
Unataka kazi kwa nini?
Ah.
Sawa. So na loyalty sasa kupeana kazi, kuna kazi mingi, kufyeka, kufagia barabara huko Nairobi.
Sasa huko Nairobi unatupea kazi za kufyeka na huku hizo ndo tunafanya the same. Si hata heri tu tukae huku juu kazi ni, kama Nairobi tunaweza kufyeka. Haja gani tutoka hapa na wanalipa pesa ngapi kwanza?
30K per month.
Per month. Kama ni hivyo iko sawa, hii iko sawa.
Huko ni free, si ndio?
Eh, hapo ni sawa.
Huko kufyeka ni free lakini huko ni malipo.
Huko si free, per day unapata 150.
Kwa kufyeka.
Yeah.
Sawa, lakini huko ni vizuri huko 150 150 ni pesa kidogo sana kwa mwezi.
Yeah.
Sasa Si, oh, sasa mko na simu lakini kila mtu ako na simu.
Kama ni hivyo, kama ni hivyo ni sawa. Simu tuko nazo.
Si tufanye hiyo kitu.
Hapana, kama ni hapo kitu gani unaongelelea?
Kitu gani? Kitu gani unaniongelea wewe?
Tuangalie simu zenu tuone kama mko loyal.
Hapana, upande wa simu nao hapana.
Sisi tuko loyal, tunaaminiana.
Tuongelee.
Na naona uko na mtoto kwa tumbo.
Yeah.
Naona nimekwambia tunaaminiana.
Mnaaminiana.
Yeah.
Si tusimame niwaambie hiyo kazi venye inaenda.
Kama ni kazi ni sawa, lakini mambo na loyal no.
Songa kidogo cameraman wangu.
Hebu simama babe.
Anaitwa anaambia anaitwa
Anaitwa ni brother yangu ya.
brother yako. Na umeshangaa sana nilikuwa nimefunika ndio simuone.
Na kwani umemtoa wapi kwanza? Hebu nieleze kidogo.
Nishikie simu basi, nikuelezee, nishikie simu nikuelezee.
Unajua kuna
Acha nimpe bag yani. Nishikie.
Na unaepaepa kila saa je, si uko na mpango ingine?
Mpango tunapeana bag sasa ndio tuchangamkie kazi.
Unajua naona kila saa unaepaepa kamera, unaepaepa. Ama kuna kitu inaendelea na tujui.
Sasa acha nijifunike vizuri bana.
Bora tu mimi kama umekuja kitu isini affect.
Sasa
Ah, hivyo tu.
hivyo tu.
Yeah.
Na huko ndio home kabisa.
Hapa ndo home na hii ni nyumba yetu.
Oh.
Nakaa hapa.
Na hizi zingine na za
Hizi hapa ni brother yangu mkubwa amejenga hapo, na hapa ni shamba hata tunalima, tunaweza kutembeza huku pia uone.
nalima mboga. Njoo tuone shamba hapa, mulika hivi.
Hii ni shamba yetu. Hii ni
Hata usizoom. Tuone shamba.
Buku Jun. Mboga ndo hii. Hata mahindi ndo hii hapa.
Mboga ndio hii. Oh.
Yeah, so hapa ndo home, tuna kila kitu tunapata hapa, kama ni food ndo hii tumepanda, mahindi ndo hii hapo, ugali na mboga ndo hii.
Noma sana. Na naona mko na bidii sana eh.
Yeah. Yeah.
Sasa simama tu huko. Cameraman simama hata usikuje. Simama tu huko na mbali. Naona mko good kabisa. Wewe umeonyesha mahindi? Sasa kama hivi, kama hivi. Njoo tuone venye nitawapea kazi huko Nairobi.
Na hii kazi yake kuna condition.
Hiyo kazi. Hiyo kazi bana, lazima uchape kazi. Kazi ni muhimu. Simama hapa hivi.
Mimi kuna conditions mingi.
Sasa tufanye unaweza simama ama umechoka?
So unaweza kaa.
Nimechoka.
Umechoka chakae.
Sasa itabidi tu pia mimi nikae, siwezi. Wewe mwenyewe ndio utajipanga. Si ndio?
Mimi ndio nitajipanga.
Yeah.
Unaona settings ziko sawa hapo?
Iko sawa tu.
Sasa nataka amesema settings ziko sawa. Na mimi nataka tufanye loyalty bana. Leta simu.
Umekaza na hizo vitu zako.
Na loyalty gani? Na sisi kitu ya maana kitu tunajua tunatrustiana. Ikiwa tumekaa tumedate, in fact tumedate 5 years mpaka tukaoana. Sasa unaona amenibebea mtoi na una sasa tunaweza kosa kuwa loyal.
Eh? Kuna kagiza. Ama mkae hapa hivi. Kuna kagiza. Sasa kuna kagiza kiasi, njoo. Songa hapa hivi. Weka kiti hapa.
Boss angalia mzee.
Ingetoka picha.
Hapa tuko aje?
Hapo mko sawa?
Chonjo.
Na nyinyi ya mimi hamwezi nipea kiti ya mgeni.
Hapana, mgeni jipange tu. Kama hujatembea na kiti yako.
Sasa unaweza shikilia hivi. Ehe. Sasa mimi nakaa hapa katikati. Napiga magoti. Sasa naona kuna simu. Uko na simu bro? Hiyo kazi nataka nikuonyeshe hiyo kazi venye na online.
Yeah, niko nayo.
Una
Iko online. Kama ni hivyo ni sawa, lakini bora mambo na loyal nini.
app, kuna app nyingine tuna download. Alafu before to download unajua unaweza mpea simu yako ashike kidogo.
Ah, hiyo ni ukora yako, tunakujua obvious mnabadilishananga hivyo. Kwani leo linaendanga aje? Kwanza kazi, unajua unaongelea kazi naona tena tunabadilishana aje simu. Si kitu ya maana hiyo kitu iko online. Yeye ako na internet, mimi niko na internet. Makosa iko wapi? Na kama ni bundle sana naweza mfungulia hotspot.
Wewe unaweza badilisha simu, mpe simu yako.
Kwa nini?
Utie.
Mno.
No.
Umejuaje hiyo? Hiyo umefunzwa na bro?
Mi najua bana.
Ama unajuanga?
Najuanga.
So mambo na unajua mimi nataka usisitize tu hapo kwa kazi.
Hiyo kazi, unajua uko loyal kwanza.
Loyal nayo niko loyal kabisa.
Wewe uko loyal, unampenda, unamwamini.
Kabisa.
Percentage ngapi unamwamini?
Mi namwamini, nampenda.
Na unamwamini percentage ngapi? Na kumpenda ni percentage ngapi
100%. Kumpenda pia ni 100.
na wewe mbona usemi? Ameshinda kusema.
Mbona hutaki kusema?
Okay, 100.
100.
Yeah.
Hiyo kazi unajua lazima tuwapee hiyo kazi. Na mmedate miaka mingapi?
5 years.
5 years. Ni hivyo?
Yeah, ni 5.
Oh, sawa, no.
Na hii ikiisha ni mwaka 6.
Mwaka 6. Birthday yenu iko siku gani?
Feb.
February.
Yeah.
Good kabisa. Hiyo lazima nitawafanyia. Mimi ndio nitawanunulia cake ni mimi.
Ni anniversary.
Ah, anniversary.
Yeah.
Cake ni mimi. Mimi nitanunua. Nitanunua nini?
Yes. Cake.
Keki ni mimi. Sasa mimi ndio nanunua keki. Na mnikumbuke nitawapitia.
Unatakuwa ama unatutalk ndio utufanyie. Eh?
Walai keki nitanunua.
Okay.
Sawa.
Mniambie na mapema, sawa?
Haya.
Haya.
Na unaweza mpea simu yako ashike kidogo tupitie. Keki nitanunua, sawa?
Uko sure?
Walai mtanunua keki.
Najua nyinyi maselebu tunajuanga. Ni ile tu tunadanganya sasa kupiga simu. In fact sina namba, unasema sasa tuta communicate aje, sina namba. Haya, utaenda huko nikipiga simu ushiki, alafu unatudanganya. Unaona mimi hapo sijaamini.
Mi lazima nishike simu.
Utashika?
Lazima.
Kwa sababu unaona tufanye aje? Najua mambo yako, mimi mambo yake sijaamini, lakini kama as long as mimi najua na kuamini tunaishi hapa, sijai kupata na any scandal, so haina shida.
Tucheki tu. Leta tu. Kasonga si unampenda unataka kazi na keki nanunua. Sasa tuangalie simu.
Okay.
Hebu tufungue simu, wewe ndio ulikuwa unakataa sana. Mwambie tufungue ile, eh. Check calls, muulize tukaangalia tu calls, muulize ni nani.
Nimefunga simu ni.
Hebu nione shida ni gani?
Hii simu yako rada hiyo simu yako.
Hii inatakanga tu mwenyewe.
Calls moja tu, calls tu.
Hebu nione light. Unajua light yangu inakuanga chini. Ndio hii.
Hiyo kazi keki nanunua, kazi mnapata Nairobi.
Na bora isikuwe tu ni maneno.
Simon. Simon ni nani? Acha kuangalia message zake.
Simon ni rafiki yangu.
Unataka kuangalia message zake.
Simon ni rafiki yangu. So tunafanya.
Muulize tu. Pet. Hii ni pet.
Mm.
Sijui ni majina ngumu hii ya Busia bana.
Majina yako ni ngumu.
Muulize tu. Muulize tu kwenye Chris ni wanaume.
Mm.
Harriet, kuna Harriet hapa muulize.
Harriet.
Ni huyu mama wa kiosk tu nilikuwa, so nikitaka kubuy kitu namtumia do nini, so leo ni kama alikuwa ananitafuta juu nilimtumia do na sikumwambia ni ya nini.
Si huwa unanituma ama?
Ya, lakini ni ile tu unajua saa hii tunaona hali yenye huko inabidi tu sometimes na nini na kurahisishia kazi.
Na hizi namba zenye hujasave hizi.
Hizo ni za marafiki tu na zingine tu tunaona kazi yenye tunafanya pia ni online. So watu unatextiwa tu from nowhere, so unapata.
Hapa tuko karibu na Uganda, si ndio?
Yeah, hapo ni karibu na Uganda.
So unaweza nipeleka Uganda?
Uganda naweza nikakupeleka, bora usiponitendea mbaya nitakupeleka, lakini usi expect uniharibie hapa alafu ni expect nikupeleke Uganda, hapa haiwezekani.
Utanipeleka Uganda.
Yeah.
Sawa? Sawa, juu naona simu Safaricom inaniambia karibu Uganda. So naona nashangaa. Ehe, endelea kumuuliza tu. Sawa.
Mm. Swali yangu imeisha. Amejitetea.
Aha, na tuingie kwa message. Hebu message ni hapa. Aha. Hebu hapa hivi. Aha. Aha, hiyo message WhatsApp.
Bro, usichome, usichome.
Niache.
Huyu ni nani? Muulize huyu ni nani? Hapa kwa message.
Gani?
Marion, hii message ya Marion hii.
Huyu si ni sister yangu.
Marion yupi? Sister yako Marion yupi?
Kuzo si anti yangu, huyu nini mtoto wa anti yangu. Ni kama tu sister.
Na mnatumiana hizi messages ama? Ama ni kuitana tu sisters ama?
Ni sister, sio si mbana.
Sister by the way. Kwani wewe ulichat na watu ama huko hauna data nani ya kuchat watu?
Mimi kitu najua as long as najua, mimi kitu najua kwa roho yangu niko loyal, hata hiyo simu msorore mpaka wapi hakuna kitu mtapata, nika 100% sure. Hata ukae nayo kutoka saa hii mpaka jioni hautapata kitu.
Juu hapa nione status kama ameadd mtu.
Because tumedate 5 years, so 5 years kama hajai nini.
Status naona hujaadd mtu. Calls, acha tuone mwenye anapigia kwa calls hapa kwa WhatsApp calls. WhatsApp calls amepigia mama. Mamako kumbe unampigia na WhatsApp?
Yeah.
Mhm.
Mama Shana. Bana hivyo ndio inafaa. Ama watu wa ushago mnakuwa loyal sana.
Huku waje unadhani utapata makosa kama hiyo, utazunguka labda uende Uganda unaweza angukia, lakini huku sidhani.
Juu nataka kuvuka huko UG bana.
Kama
Nipeleka UG.
Saizi uenda UG.
Unaweza fika si ndio? Si hapa tumesema ni juu.
mi bora tu nilipe nitakupeleka.
Naenda na nini? Na gari ama kuna
Si utapanda boat?
boat alafu tuvuke hivi.
Ya, unapanda kwanza pikipiki mpaka hapo kwa river ama kwa lake.
Pesa ngapi?
Si kupanda pikipiki ni so 2.
Ni karibu sana kumbe.
Yeah.
Tuingie kwako, nataka unipeleke UG. Wallahi ukiwa loyal tu kazi mnapata kazi. Ah, huyu ako sawa.
Hebu na
Mm.
Ama kuna makosa unataka kuuliza?
Hapana, ako sawa.
Na wewe uko sawa?
Mm, mimi niko sawa.
Hebu fungua.
Password naona umechange, naona umeweka gani?
Hebu mpe aweke password.
Acha nikuwekee password.
Kwani siwezi jua password?
Hapana.
Sawa tu. Kumaanisha unitrust, that's why hutaki nijue password yako.
Muonyeshe calls. Tufungue kwa calls. Na niko rada usidelete message. Muonyeshe tufungue kwa calls. Inakawia sana ama ina hang?
Kwa calls kwanza tu ndio main. Utapata mabibi. Lakini ana naona mmemwaminiana vibaya sana.
Ai. Bwangalia.
Muulize.
Fuck ni nani? Eh?
Faka.
Fuck ni nani lakini babe? Niko serious. Unajua hii jina ina sound funny, though inauma lakini ina sound funny. Juu simjui. Eh? Kumaanisha mimi siwezi, si ndio?
Faka.
Kuna yule tu umetenga mahali, si ndio? Ama ni nini?
Hapana, hiyo ni mtu alikuwa tu ananisumbua sana nikaamua kumsave jina ujinga tu hivyo.
Faka.
Ah. Unajua tu design ebu faka.
Nikaa tusi kwangu.
Faka kumaanisha ni person mwenye anafanya nini?
Anakufa.
Eh. Eh. Jingekuwa ni jina lingine.
No.
Hapana, hapana, lakini ni nani kwanza?
Ni wrong number.
Na mbona ulimsave kama anakusumbua?
Na anasumbua sana ni ile alikuwa anasumbua sumbua. Nikaamua sana nataka kumtusi. Nikaona nikaamua nimsave ndio niweze kumtusi.
Ukaona msevu hivyo.
Okay, acha niamini juu tumekaa hiyo muda yote sijai kukuta na scandal, acha tusonge.
Wallahi.
Na
Muulize, muonyeshe mwisho ni nani? Huyu ni nani?
huyu nani?
Ah, huyu, hii namba ni ya nani amekupigia hii namba?
Yenye inaisha na 24.
Hiyo namba kuna beshte yangu alikuwa anatumia jana.
Alafu akatuma
Best yako?
Mm.
Anatumia simu kwani unajua mabeshte zako wote nawajua mgani?
Oh, alikuwa ametumia please call. Unaona mpaka hii please call. Unaona hii please call?
Unaongelea mgani? Najua nataka kwanza nielezee vizuri. Unajua tukienda hivyo sitaelewa vizuri. Unajua ama umekuja kumtetea uko side yake. Juu unaona nikijaribu kuongea unaongea ongea hivi mpaka
Hii faka. Hii faka ni nani? Acha niulize hii faka ni nani?
yeah. Okay, lakini kwanza hii namba inaisha na 24, unasema beshte yako alitumia, beshte yako mgani?
Mm. Beshte yangu tulimaliza naye shule. Sana. Alikuwa amekuja kunitembelea akaamua apige simu amtumie transport ndio aende.
So kumaanisha huyu ni boy.
Si boy.
Nani amtumie transport?
Ah, sasa mimi sijui mtu aliongea naye.
Hapana, design umeanza kunipeleka hivi hivi, naona mi nimeanza tena kukushuku. Niambie tu ukweli. Kama ni mtu mnajuana nijue tu kabisa na tujue venye tutasolve. Si kunificha juu ukinificha na nijue itakuwa mbaya. So ni nani?
Asini kwambia tu beshte yangu ndiye alitumia simu yangu kuongea.
Uko sure?
Atumiwe transport yeye.
Uko sure?
Eh, ndio beshte yangu alikuja lakini hakuwa na simu yake ilikuwa imezima. Na hata kuniachia namba yake yenye tutakuwa tunawasiliana.
Okay, mi rafiki yako akikuja hapa lazima nitaconfirm na usijaribu kumpigia na umwambie mapema. In fact nataka kumpigia saa hii after this. Na mimi ndo nitakaa na hii simu mpaka nini huyu Johncena Silver atoke hapa ndo nimpigie juu unaweza mwambia change statement.
Ana simu yangu nakaa nayo ya nini?
Hebu ingia.
Si sasa umesema ni boy wa nini wa best yako, si ndio?
Mm.
Sasa si mimi nataka evidence. Evidence ndo nataka. That's why nasema nabaki nayo nipigiwe best yako tu confirm kwanza.
Sasa utaconfirm ukipata ni uongo yenye unashuku.
Hapo nitakuwa nimeridhika sana, nitakuwa sawa. Yeah.
Hebu WhatsApp umeingia bado?
Acha niingie WhatsApp.
Ah, mimi sijaingia hata WhatsApp.
Na hii yenye iko ni nini?
Hiyo ni kama tu bandika picha tu.
Acha nione ukweli ni bandika ni.
Na WhatsApp iko na nasema hakuna WhatsApp. Ingia bana. Brother. Eliasi, nasikia unakuita Eliasi.
Yes, ndio hivyo ndo wananiita huko, ndio jina yangu. Lakini okay.
Huyu brother yako mwenye ameshika kama ninaambia unaitwa Eliasi.
Upita mwenye umesema na emoji ya love ni mgani? Ama juu umeona sishikangi simu yako, nimekutrust sishiki simu yako, sasa umeanza kunichezea juu unajua siwezi shika.
Nani amesema hivyo? Nani amesema kucheza? Naweza kucheza na kuna mimba yako.
Basi huyu Peter mwenye umeweka emoji za love ni nani?
Ako na mimba yako na anakucheza, anaweza kukucheza.
Ni kusave tu, kusave tu.
Ni kusave? Hebu kwanza niingie ndani.
Kusave.
Unajua hapo ni kusave tu na okay.
Mpaka ametuma picha yenye ako na ameonyesha mimba imetosha naje.
Na hata apart from that, bwana angalia hii text anamuuliza eti mimba yangu umenitunzia imefikia wapi? Unataka kumaanisha mimba si yangu?
Hapana,
Hapana, hapana. Unataka kumaanisha mimba si yangu?
tulia nikwambie. Reason why.
Niambie kwanza.
Sasa ni ile kwamba mnaweza chat mkijokes.
Hapana, sasa unataka kuniambia hii ni jokes na umemsave na emoji za love na unaniambia mna joke. Alafu still unamtumia hizo picha naye anakuuliza umemtunzia mimba yake inaendelea aje. Alafu unaniambia ni jokes.
So wewe pia unaamini kwamba hiyo mimba ni yake na ni yako.
Okay, so ni nani? Kwanza ni nani Peter?
Au pia ni best yangu.
Ama ni best yako? Best boy, si ndio?
Sio pia uko na mabest hapa madems.
Niko nao lakini simu yangu nashikanga daily. Ushainikuta na scandal kama hiyo?
Maybe huwa delete kama umeenda job, siwezi jua.
Hapana, hapana, hapana. Kitu kama hiyo haiwezekani. Huwezi niambia hii mimba si yangu. Kama ni hivyo, Yaani nimekuwa nikiwaste time yangu.
Sasa unaona sijakwambia ni yako.
Yaani tumewaste yote hiyo period yote 5 years tukadate, saa hii ndio tumekaa na wewe 1 year kama nimekuoa, alafu unataka kuniambia ball si yangu.
Acha kunipea stress.
Mpaka tukafika hosi, nimekaa na wewe for long kama upati ball, nikaenda hosi nikidhani labda uliweka sindano, nikapata.
Acha kupea.
Acha kunipea stress.
So nisikupe stress juu ya ball ya mtu mwingine, si ndio? Nivumilie tu nicheke, si ndio?
Boli ya mtu mwingine boli ni yako.
Ball ni yangu aje na umetumia huyu. Hiyo sasa siwezi amini.
Hizo ni jokes, ni jokes.
Hapana, hiyo jokes mi sitaki. So utaendelea kujoke na yeye. Mi kitu iko kama ni hivyo umenifanya, mi nimejaribu kuwa loyal na nimejaribu, si ati mi nimezeeka, hata pia mi ni kijana. Nimekuwa loyal hiyo muda yote, lakini unataka kunionyesha madharau. Simu yangu ndio hiyo umeshika, hakuna kitu umepata. Lakini wewe mara huyu ni wa beste, mara huyu ni beste yangu, mara tuna joke, unaona? So tuna joke kwa hii relationship, si ndio?
Hiyo muda wote 5 years yote tunaweza kuwa tuna joke.
Sasa si wewe ndio unasema juu kila kitu unataka kunionyesha ni mzaha tu. So kitu iko ikiwa nimejaribu kule, yani nimejaribu kulea hiyo mimba hivyo, alafu unaniambia hii ball si yangu, uko serious?
Mimi sijakwambia. Mimi sijakwambia, wewe ndio umeshuku mwenyewe.
Na nimekuwa nikiwaste time yangu, si ndio? Shida ni gani? Ni kitu gani sikufanyangi basi? Na unacheka, wewe umefurahi, si ndio? Mimi naumwa, wewe unacheka, si ndio?
Ni ile sitaki stress.
Hutaki stress, si ndio?
Mimi pia naumwa.
So kitu iko juu hutaki stress, wewe utaenda tu huyo Peter akutunze bila stress. Juu mimi nikaa nilikuwa nakuweka na stress, that's why. Yani in fact ulipataje na tumekaa na wewe for 5 years, kumaanisha tulikuwa tuna date na uko na boy mwingine kando, si ndio?
Kwani nilikuta nikiwa mtaro?
Obvious sikukukuta, lakini nataka kuniambia hiyo 5 years yote mimba imekataa. Sasa kwangu umepewa mimba tukioana.
So ulimpata akiwa asi akwa mtaro. Akwa vajo. Eh?
Unaongea mbaya bana. Naumwa na unaniuliza vitu gani bana? Unajua hii kitu inauma na unaniuliza eti kitu iko tena. Wewe cheka tu, cheka. Ukiona huyu Johncena Silver ndo atakusaidia, utaenda na yeye. Utaenda na yeye, muende na yeye. Si amesema naenda Uganda kupeleke huko juu hizo ndio vitu unataka, si ndio?
Hapana, ni ile unasema aje sijui Peter tumekuwa na yeye, sijui tumepush na yeye for 5 years. Ndio nimekuambia kwani vile ulinipata nikiwa mtaro.
Si kukupata ukiwa mtaro.
Ndio niulize ni Peter, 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 Peter.
Au kwa mtaro, yes. Lakini sasa unataka kuniambia alikupeanga mimba before tukutane? Hiyo 5 years.
Sasa mimba siku hizi nabebwa na 5 years.
Okay, so kama si 5 years na umesema sikukupata ukiwa mtaro, so unamaanisha umenicheza hapa katikati tukiendelea na hii relationship, si ndio?
Katikati gani? Katikati gani?
Ni kitu gani sikufanyangi jamani babe? Ama ni juu ya kukosa pesa sasa unaona hii hali yenye tuko ndio maana unanifanyia hivi?
Kwani wewe ni maskini, singekuwa nishakutoroka.
Unaona siwezi nikakusaidia, yaani unanichezea hivyo. Si basi heri ungeniambia mapema. Nimekaa hiyo muda yote, sasa ni miezi 2 imebaki uzae, alafu unaniambia ball si yangu surely.
Mimi sijasema ball si yako. Ni ile mtu tu anauliza, maybe dem anaweza kufika hapa akuulize mimba yetu inaendelea aje.
Hujasema lakini nimeona. Okay, uko sure ukimpigia simu hapa wewe mwenyewe usiongee kitu mbaya na umwambie mwanze story hata jiseti. Uko ready?
Saizi ni mteja.
Tufanye hivyo. Ni mteja kumaanisha unatoka kumtafuta. Unaona? Unatoka kumtafuta kumaanisha ni communication mnaendelea, alafu unaniambia eti ni jokes. Ni mteja, umejuaje ni mteja kwanza nijibu. Unajua umejuaje ni mteja kwanza?
Acha kunipea stress.
Na ball iko na miezi mingapi?
Yeye mwenyewe ndiye anajua.
Miezi mingapi bro?
Mimi hata sasa siwezi jua. Juu because hata nikisema mimi nilikuwa najua sasa iko na miezi 7. Lakini sasa kama si yangu, mi hata hizo maswali in fact sitaki. Mimi kitu nataka niambie leo. Mimi kama ni kuachana, it's better tuachane. Na nitafanya chochote. Juu hivyo ndio ulikuwa unataka furaha yako ni kunichezea hivyo. Mimi ni waste time yangu, ni waste. Yaani surely mnatakanga aje? Madem mnatakanga aje?
Mimi si dem.
Wewe ni boy, si ndio?
Mama mtu, wewe ni baba mtoto.
Mama mtu, okay, mama mtoto wa Peter. Mama mtoto wa Peter because si wangu saa hii. Usijaribu kusema eti mama mtoto. Ukisema mama mtoto sema mama mtoto wa Peter. Sasa hii niko na bibi ya Peter, kumaanisha Peter akikuja hapa na akuje by force aseme nimechukua bibi yake na mtu yake azaliwe twende DNA, inamaanisha si atakuwa right. Nakaa na bibi ya mtu, si ndio? Uko hapa illegal, si ndio?
Ngoja basi mtoto tuzae, tuende tufanye DNA.
Uzalie kwa nani kwanza?
Kwako.
Peter alikufa.
Peter ndio nani?
Huyo mtu mnafanya naye jokes, sijui ni mnafanya comedy.
So usifanye hivi, chukua hiyo namba utampigia.
Ni mimi alinipea mimba.
Tuende bibi yake sasa.
Alipea nani?
Tuende bibi yake.
Alipea nani?
Wewe mpigie mwenyewe umwambie hizo vitu zote.
Simpigii.
Mi for sure yani hata sijui niseme nini. Yaani hiyo muda wote alafu unakuja kunifanyia hivyo, unakuja kunisaliti. Na uliniambia hutawahi.
Utawahi nini?
Uliniambia in this relationship hutawahi nifanyia kitu kama hiyo, na pia mimi nikakupromise na nimejaribu kuwa loyal, hata mwenyewe hii simu umeona.
Labda huwa na delete messages. Siwezi jua. Sababu sipendi kushika simu yako kila siku.
Sasa analia. Mwanaume mzima analia.
Wewe ndio umefanya, wewe ndio umeleta kila kitu.
Niacha nikuambie kuanzia leo usiwahi niita bwanangu, usiwahi niita bwanangu. Mimi mambo yangu mimi na imeishia hapo, sitawahi. Niacha nikasirike, wewe cheka tu, cheka venye unataka because mimi naumia, unacheka, si ndio? Hiyo ndio raha yako. Kumaanisha ulikuwa unafanya hiyo kitu. Unajua kila kitu ukifanya itakuja tu, inakujanga tu kujulikana. Labda Mungu ndo ameleta huku Johncena Silver. Imagine ningelea mtoto nisomeshe na si wangu. Hata Johncena Silver nilikuwa nakukataa, lakini umefanya kitu muhimu sana na uendelea kufanya hiyo kazi.
Sio unalia nini?
Bro, usilie bro. Usilie bana. Unajua sipendi kuona mwanaume mwenzangu akilia bana. Unaona sasa kile umefanya.
Hakuna chenye nimefanya.
Message unauliza.
Ni sawa tu. Mi kenye umenifanyia ni sawa tu.
Mbona unalia sasa? Unajua mimi sipendi kuona mwanaume akilia bana.
Sasa mimi nitamfanyaje? Nimejaribu kumwelezea hata kusikia, mimi nitamfanyaje?
Messages zinaonyesha. Simama tu na huko hivi. Yeah. Bro, mbona unalia sasa?
Mtu msogee nyuma.
Eh?
Sitakujibu kitu, lakini kenye nitafanyia huyu.
Sasa siwezi sema mimi ndio nimefanya. Bro, unajua usilie bana. Mwanaume si kulia.
Hapana bro, lakini umenifungua macho
So ume date 5 years na kuoana umeoana 1 year.
bana. Sitaamini msichana. Sitawahi.
Sasa unaona yenye umefanya.
Wewe ndio umefanya.
Umpembelezi. Umefanya nini kuja ku Bro, sasa itakuwaje?
Mimi hata sina kitu ya kuongea kitu. Mimi nitasema tu venye amenifanyia ni sawa tu. Lakini mimi kitu naenda kufanyia, kitu naenda kumfanyia yeye.
Kwani unataka kumuua?
Hata wewe amini.
Mbona ananisukuma, mbona ananisukuma?
Siwezi jua, si wewe ndiye wewe ndio umesukuma.
Kwani anaenda kuchukua kisu?
Ungemuuliza. Sijui.
Cha ikiwa mbao unakimbia, mimi nakimbia. Sasa bro, bro, si kwani
Sasa nakimbia nikienda wapi?
Hii leo nakunywa sumu mbele yako.
kwani akoroga makaa? Aye, bro, wacha bana.
Nakunywa sumu mbele yako. Hapana, acha nikunywe because sasa
Wacha. Hapana. Sasa unaona ashakoroga sumu. Kwani mlikuwa mmeweka sumu kwa nyumba?
niache tu nikunywe. Niache nikunywe
Hiyo
Ah, bro, hiyo siwezi.
because
Hii nao siwezi kubali.
ile life hapana. Sasa ananifanyia hivi bro, imagine kama ni wewe.
Kwani umeweka sumu ya panya kwa nyumba?
Imagine ni wewe.
Hiyo tulinunua mfanye ziko hapo kwa nyumba zinatusumbua.
Bro, si poa bana, pole bro. Njoo, njoo nikwambie bana. Kaa tu hapa. Kaa hapa hivi nikwambie.
Sasa kunywa sumu ndio ikuwa aje?
Sumu, kunywa sumu bro haina nini. Unaona sasa hii.
Sasa kunywa sumu ndio ikuwa aje?
He he. Eti sumu hatari bro. Poison danger. Unakunywa sumu? Unataka kunywa sumu mwanaume?
Acha nikufe, nitoke hapa duniani kuliko hizi stress zenye nita. Yaani mtu nimelea hivyo yote alafu ananiambia
Acha nikwambie bro, acha nikupe advice. Fanya hivi, mimi kama mwanaume ndiye anakutesa, achana na yeye. Mwanamke anakutesa, achana na yeye. Unaona?
Ile advice mwana kutukumpea.
Hmm?
Ile advice mwana tukumpea.
Hata ako poa because kama si yeye sasa ningejuaje?
Sasa
Ningejuaje unanicheza?
kama haushughuliki,
Na nini?
umwambie hata umsaidii.
Msaidie na nini?
Hata mwenyewe kuapologize huwezi, unaongea tu na hata kuapologize huwezi.
Wewe sema pole.
Apologize baadaye.
Sawa tu, baadaye utaapologizia kwa kina Peter.
Na akikunywa sumu, na akikunywa sumu.
Hawezi kunywa sumu.
Mbona mnaweka sumu ya panya kwa nyumba?
Baadaye utaapologizia kwa kina Peter.
Mbona mnaweka sumu ya panya kwa nyumba?
Si nimekwambia hiyo sumu panya hizo hapo zinatusumbua. Sasa tulikuwa tumenunua.
Bro,
Ungeacha tu basi nifanye uamuzi yenye nilikuwa nimefanya because kama mtu anaweza kufanyia hivi na mtu akusaliti hiyo muda yote, heri nikufe tu, heri nikufe.
sumu bro. Si poa kukunywa sumu bana.
Heri nikufe.
Sumu, achana na mambo na sumu.
Heri nikufe tu because sasa nafanya nini hapa duniani?
Unajua wengi wamechezwa, wameachwa, unaona.
Na utaona kitu nitafanya, wewe acha aende, utaona kitu nitafanya. In fact kuanzia leo, in fact ufuatane tu na yeye, muende na yeye. Muende na yeye because hakuna kitu unafanya hapa. Vitu zako ziko ready, nimezipaka hapo. In fact nimeenda hapo, unadhani nimechukua muda wote nikifanya nini? Enda tu ubebe muende na yeye because hakuna kitu hapana.
Mimi siwezi enda na yeye. Labda tuende Uganda na wewe.
Mimi hakuna mahali naenda because sasa niko full stress, hakuna mahali naweza enda. Mimi hakuna mahali naweza enda.
Lakini acha nikuulize, unampenda huyu? Unapenda Peter? Sema ukweli kabisa.
Peter ndio nani?
Okay.
Ni alikuwa anaitwa nani?
Peter
Ah.
na memsave na emojis za love alafu
Anamuuliza mtoto anaendeleaje kwa mtoto wake anaendeleaje kwa tumbo.
Hadi muoni nimesave Peter lakini yeye umeona vile ameseviwa. Ameseviwa jina hapo nini namsumbua?
na hizi emojis za love ni za nini? Hizi emojis ni za nini?
Mtoto si wake. Mwambie ukweli.
Ni wake.
Bro.
Mi nisha hiyo mambo hata nishakataa, nishakwambia hiyo si yangu. In fact umeniambia tumetaka kumpigia ukasema ako mteja, kumaanisha still mna communicate, so hata hakuna kitu hata in fact apology hata isaidii. Wewe enda tu juu hata ukisema apology hiyo mimba haitatoka ukiapologize ama ukiapologize inatoka yangu inaingia.
Bro, sasa unaona kakako kumbe ulikuwa umemsaidia bro. Acha ni bro, umemsaidia sana.
Nimemsaidia sana lakini sasa yenye naona hii si poa.
Eh. Lakini sasa mbona inakaa, mbona anafanya hivyo? Unaona analia kabisa stress. Hebu mpe advice ukiwa kwa nyuma ya kamera. Mpe advice ukiwa nyuma ya kamera tu.
Itabidi tu atulie aachane nayo.
Unaona demu anacheka cheka tu.
Sasa
Wewe bibi yako unasema nini?
hobi yake sawa, wakae tu pamoja wapendane. Hakuna venye anaweza chukua sumu akunywe.
Bro, muulize tu mbona anakucheza, muulize tu.
Sasa mi hata nimeshindwa cha kuongea. So we mwenyewe sasa nini unafikiria venye ushanifanyia hivyo vyote, mpango wako kuanzia hapo ni gani?
Shika hiyo. Yaani mpaka sumu. He, he. Mbona bro, hivi vitu kama hizi kama umenunulia panya, eh? Kama umenunulia sumu panya, acha kuweka sumu kwa nyumba.
Sasa in fact ingenisaidia, umeniharibia kabisa.
Eti nimekuharibia, ningekusaidia.
Because lakini nimefikiria yenyewe haina haja kujua because hata yeye mwenyewe atabaki na watu na huyo Peter wake na mimi mwenyewe ni sawa tu. Umenionyesha na umenifungua macho. Pia mi bado sijazeeka. Nitatafuta tu lakini for now sitaki kukaa na wewe. Hivyo tu.
Na wewe sasa umeamua nini?
Niishie tu hapo.
Mimi hakuna vile nitamwambia sababu nampenda.
Unapenda nani? Peter ama nani?
Wewe.
Unanipenda na unanikelea mimba ama unakaa tu na mimi juu unajua mi hata usiniambie unanipenda, ongea kitu ingine. Ongea kuhusu kuenda vitu kama hizo. Ongelea divorce mambo na ongelea divorce mambo na kupenda hapo achana na hakuna upendo iko hapo.
Siendi. Siendi.
Mimi nimeharibu muda wangu wote na kupenda lakini unanifanyia hivyo. Ah, yeah.
Mpaka nimeamua tu kuwa cameraman na kuwa interview. Sasa bro, hii interview nyingine. Sasa mbona lakini unakunywa sumu bro?
Unajua sasa mtu akikufanyia hivi, imagine hizo stress zote utavumilia hata kama ni wewe. Mi sasa nilikuwa nimeamua tu nijiue, lakini after kuninyang'anya nikafikiria juu hata nikinini nikikunywa nitakufa na still itaendelea na Peter juu ako na mtoto wake tayari. So it's better tu pia mimi ni move on nitafute mwingine.
Yaani umeamua kuchukua sumu bro.
Cheka kabisa.
Mpaka ameamua kuchukua sumu.
Hiyo ni raha. Yaani ikiwa
Acha nimwage. Lakini si poa. Sasa mimi advice ninaweza wapea ni
alafu najua mi kitu inaniuma still anacheka. Amefanya hivyo na anacheka.
njoo bro, nisaidie kushika kamera hapa nikwambie. Huyu demu akai siri, huyu baby, huyu ni bibi si demu. Anasema hata sisi msichana.
Bibi aje, bibi ya nani?
Simama hapa hivi.
Bibi yako.
Inama tu kidogo. Mimi acha nikuulize. Siri unaweza taka kuendelea na yeye?
Mimi nimemwambia nampenda.
Unapenda, unanipenda lakini mi yangu nayo
Na hata ushughuliki kabisa, una haja naye.
Nishughulike na nini? Mimi nampenda. Si yeye ni mume wangu, tumekaa naye 5 years hadi tuko na mimba. Nini anasumbukana kunywa kunywa hapa sumu? Na hii sumu angekunywa. Nikukoroga tu, singemwacha akakunywa.
Ama nikuulize, ama nikuulize.
Ange kunywa, anakushtua.
Ah.
Ama nikuulize babe. Najua nimefikiria kama tumekaa na wewe miaka 5 na hujaweka sindano na ndio umekuja kupata hii mimba na ni ya Peter.
Wewe unajua ni ya Peter.
Ama wewe uzai. Ndio unataka kumaanisha?
Unajua sasa tena nimeanza kunini. But hata kama sizai, afai kunifanyia hivyo eti juu sizai. Anafaa nichukue tuende tupime, tukishapima hata tuadapt mtoto. Si kunifanyia hivyo. Tumekaa hiyo muda yote. Mimi sijai mcheza hata kama ni nini. So kumaanisha hata kama ni hiyo issue alipata, mbona asiniulize?
Issue gani? Mimba ni yako.
Ni yangu mbona?
Asa pia unaamini
Na mimi hiyo nishakataa.
Umekaa 5 years
Nishakataa. 5 years tumekaa na yeye.
unakataa sasa wewe na
kwa kudate, kuoana ni 1 year.
Lakini kuona tumekaa 1 year ndo amepata sasa mimba na still mimba yenyewe si yangu.
Hebu mwambie kitu. Mwambie kitu before niongee.
Mi kitu nitamwambia tu, kitu amefanya, ameona amenitendea, mwenyewe umeona umenifanyia makosa, na apology yako sitataka, apology sitataka, kitu iko, we utabeba tu zako uendange, mi pia mi nikae hivyo.
na hakuna makosa nimefanya. Ausikii ama nyinyi vile mnaongea mjisikii.
Heri nikae hivyo.
Tumedate for 5 years. Tumeoana wenyewe. So nataka tukiwa tukidate ndio nipate mimba.
So ndo maana ulienda kutafuta nje.
Hakuna minji yenye nitafuta wewe kutoka uniweke kwa hii nyumba yako, ushaona nikitembea tembea nje.
Nao watu unasema ni mabeshte hao ni nani basi?
Umesema tu mabeshte. Wewe una mabeshte kwa hii simu yako?
Niko nao lakini ushainikuta na message mbaya. Juu hii simu yangu unasororanga.
Mimi kwa sishiki simu yako.
Acha kujifanya tujaishika.
Sasa nasorora. Sasa jana usiku nilisorora vile ulikuwa na busy na hii simu yako.
Unasororanga kila saa. Sasa jana peke.
Maybe ulikuwa na delete ama ulikuwa mmejuana huyu, mlikuwa mmepanga mkuja hapa mwanze kuhoji vitu.
Sasa tumepanga nini na in fact umeona mtu amekuja naye ni nani? Si umemwona mtu amekuja naye?
Nimekuja na brother yake.
Maybe mlipanga, siwezi jua. Nyi wanaume nyi pia ni wakora.
Hakuna mambo na kupanga.
Sasa mimi hatujapanga na huyu hajui kitu.
Hata kama ni kupanga,
Tumepanga nani brother yake.
hata kama tumepanga, hapana.
Siwaamini.
Hata kama ni kupanga, mbona kama ni kupanga, so kumaanisha unamaanisha nilidelete text zangu venye tumepanga.
Siwaamini.
Simu yangu umeishika mara ngapi hujaiona hizo vitu? Huyu Peter na mwanangu kwa hii simu lakini sijaiona matext kumbe.
Jana usiku sasa imagine huwa unamwona kwa hiyo simu. Sasa kumaanisha unamjua, unaona kumaanisha namjua.
Lakini sijai na kutrust, sijaienda kusorora messages.
Sora messages. Na mimi ndio sora messages sasa.
Na in fact unakuanga na Peter mmoja. Leo na venye Johncena amekuja napata emoji za love kwa hiyo jina mbele. Ama ni Peter mwingine?
Ni Peter mmoja huyo huyo.
Huyo mmoja huyo bwana wako, si ndio?
Sasa bro, kukunywa sumu si suluhisho, sawa? Usiwahi jaribu vitu kama hizi.
Sawa.
Sema huu ni ujinga.
Enyewe ni ujinga ujinga.
Huu ni ujinga bro. Usijaribu kukunywa sumu juu ya mwanamke, unaona?
Yeah.
Wewe fuata njia zako uende, achana na mwanamke. Hiyo ndio advice naweza mpea.
Kana masikio amesikia.
Yeah, so niende zangu, si ndio?
Afuate njia aende, si ndio?
Kana masikio amesikia. Siwahi kunywa sumu nini tena?
So unamaanisha unataka still tuendelee kukaa na venye umenifanyia hivi?
Kama ni mwanamke anakutesa bro, wanawake ni wengi, sawa? Kama ni mwanaume anakutesa, wanaume ni wengi, sawa?
Yeah.
Anakutesa huyu.
Kwa ndoa kuna changamoto. Anitesi. Cha nimhurumia anitesi.
Umemhurumia?
Unanihurumia tu, si ndio?
Ama ni kusema ukweli?
Ni sawa tu. Wewe nihurumie lakini mimi nami sikuhurumii. Tushaachana tu hivyo. Hata in fact kasi Johncena Silver hakuna kitu tungekuwa tunaongea hapa.
Hii mimi naweza sema iachane, muachane tu.
Kuja kuharibu.
It's better. It's better.
Hii itabidi ni haribu.
It's better. It's better.
Asa angoje nimzalie mtoto wake nimwachie ndio tuachane.
Mtoto wa nani? Uzalie nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Wewe pelekea Peter mtoi wake, mimi niende zangu. Zalia mtoi Peter, zalia Peter mtoi wake umpelekee, then uende zako. Pia mimi nishaenda zangu, so wewe ndio umebaki.
Sasa tu nikae chini tuongee story.
Na kwenda zako sisi unakaa hapa kwangu eti ndo zako. Zako ni kwa kina Peter ama kwenu?
Kwa unasikia nilifukuzwa kwetu?
Au kufukuzwa basi rudi tu. Kitu iko wewe rudi, mimi niende zangu hivyo tu because kusema eti kunidanganya tunanipenda hakuna mapenzi gani hiyo sasa?
Hii simu ni yako kwanza, shika simu yako.
Hiyo ni mapenzi gani?
Chenga.
Mapenzi changa, si ndio? Wewe nipime. Nipime tu. Mi niko serious, wewe unaweka jokes.
Bro, hiyo kazi sasa itabidi tutafute kazi serious. Mimi sikuwa na kazi. Sikuwa eti nilikuwa na kazi na kupea town, lakini Nairobi, ukiwa Nairobi huwezi kosa kazi.
Sasa bro nikisema na hii kazi yako sasa hii yenye unafanya ina
Acha tu tuombe kazi maze, kama uko na kazi ya kupeana, mimi sikuwa na kazi. Lakini uko na kazi ya kupeana, uko na, waambie miaka yako.
niko na 22 years na kazi yote tunaweza fanya.
Ni area gani penye unaweza taka kufanya kazi?
Mi place tu yoyote, mi as long as ni kazi, unajua kazi mimi ndo nafaa kuitafuta, as long as niambie iko place fulani, mi naenda nafanya. Si mahali popote kuna nyumba, si nachukua nyumba nakaa huko.
Na kazi yenye unaweza taka juu uchumi nao iko juu, kazi ya pesa ngapi vile?
Mi kazi siwezi jiekea tu eti ile pesa fulani, lakini at least kuanzia 10K kwenda mbele mi nafanya tu.
10K plus. Na nyumba sasa ya nyumba anakulipia nyumba juu hiyo 10K ni kidogo kwa kulipa nyumba na expensive.
Yeah, akinilipia nyumba ni sawa tu.
10K na nyumba tu sawa.
Yeah.
Lakini kama bado uko na kazi ya 20K bado unaweza mpea mazee kazi. Lakini bro, maisha isikufanye kunywe sumu, najua huku shago maisha ni ngumu.
Hata nakwambia hata nimeshindwa cha kuongea, niko stressed mbaya, nashindwa tu yani unaamini mtu sijui niseme nini hata.
Lakini sikuwa na kazi sawa.
Mimi nilijua.
Bro, wape namba yako ya simu ya kazi tu.
Okay, 07 274 274 35. 07 274 274 35.
Unaweza pea namba ya jina yako.
Elias.
Elias.
Yeah.
Elias nani?
Elias Okello.
Okello.
Yeah.
Sasa Busia ndio nyumbani, unaona?
Yeah, hapa Busia ndio nyumbani.
In case upate kazi iko Nairobi, Mombasa, unaenda tu.
Naenda tu.
Sawa mazee. Kazi kama gani uchagui kazi?
Mi kazi yote nafanya tu, siwezi ni
Na ni experience gani uko nao unaweza waambia mtu uko na experience hii na hii?
Computer services. Yeah.
Vitu za kompyuta uko unajua kabisa.
Yeah.
Na masomo umefika wapi waambie?
Nimemaliza tu form 4 nikaenda course nikasomea mambo na computer, so
Mambo na kompyuta. So cyber unaweza chapa kazi kwa cyber.
nachapa sana.
Unajua kabisa.
Naelewa mbaya.
So kama kuna kazi ya cyber, mazee usisahau. Namba yake ni 0727 274 274 35.
35.
Mazee tumpee kazi mazee. Naomba tumpee kazi. Lakini si poa unafanya mwanaume anakunywa sumu bana, hata kama ni maisha. So huko ndio nyumbani kabisa.
Asindio ameshapata kazi, yani anaenda kuchapa kazi.
Okay, naenda. Okay, mi kitu nitasema tu Johncena Silver, Kenya umenifanyia kitu poa. Nilikuwa na assume nikisema eti labda utakuja kuniharibia, lakini si kuniharibia, umenitengenezea.
Mimi bro, sijawahi haribu mimi, lakini nikiona inaenda hivi naona mtoto itabidi muende DNA ni venye hakuna pesa.
So tulitafa. DNA ya nini? Hata haina haja.
Ya akishajifungua.
Haina haja. Haina haja because hata kama mtoi for example ni wangu, si still ananicheat, so haina haja tu. Haina haja. So
So umebaki single.
acha nikae tu hivyo, mi sitaki kujistress, acha nikae tu hivyo mpaka siku nitaamua tena.
Atabaki single, tutakutana tena.
Na, nini unataka kwangu wewe?
Simsikii nakupenda.
Unampenda.
Hiyo mapenzi ni yako tu, mi wewe penda pita, mi niendelee kukaa hivyo. Yeah.
Sawa.
Mazee mimi nimemaliza show vizuri kabisa. Hebu nimulike na hapa hivi. Njoo simama hivi, simama juu. Nichukue kama niko hapa hivi. Songa karibu hapo. Weka balance hivi vizuri. Uko sawa? Mazee nimemaliza show, songa karibu. Mimi peke yangu. Nimemaliza show vizuri na si vizuri si vibaya. Advice nimepeana sijui kama ni nzuri ama ni mbaya. Na kama uko na kazi mazee, mimi sikuwa na kazi. Kama uko na kazi, saidia kazi. Huo kijana wa kukunywa sumu. Lakini hawezi kunywa sumu siku nyingine. Bro, usijaribu sawa? Namba yake ya simu ni 0727 274 274 mwisho 35.
35 274 274 274 35.
Hebu rudia. Simama tu hapo hivi.
07 274 274 35.
Hebu simama hivi ndio uongee kabisa. Waambie uko na ID?
ID niko nayo.
Waambie.
Yeah, 0727.
Omba tu kazi. Shika hivi ujiombee kazi. Omba tu kazi.
So tafadhali mi kila kitu umeona kitu imefanyika, so nimeamua tu kama ni kutafuta kazi nitafute, na unajua sasa kupata kazi ni ngumu. So kazi yote tu mi yenye nitapata tu mtu ukiwa willing na unipatie kazi yote mi nitafanya tu. Niko ready kufanya, na namba yangu ya simu ni 07 274 274 35.
Upo nataka ananiambia huko nyuma tu wewe unaweza imba bado unaimba, wewe ni msanii.
Na bado nachapa.
Wewe ni msanii kabisa.
Yeah.
Hebu tuchapie mistari.
Mi sahii hata sioni kama kitu kama hiyo inaniingia kwa akili kuhusu kuimba, because hata sahii kitu naangalia tu ni kazi. Juu sasa utaenda studio bila pesa, hakuna mtu, hakuna venye utarecord bure.
Kimya kidogo huko nyuma. Kimya.
So mi sahii kuimba hata sioni kama siwezi kabisa, because sahii kitu naangalia tu ni kazi. Because hata studio yenyewe hautaenda bila pesa. At least nikipata pesa ndo nitapata time ya kukaa chini kuandika ngoma. Yeah.
Sawa bro, kama uko na kazi, tunaomba kazi tafadhali. Sawa. Ai mazee, imekuwa noma. Kazi, peana kazi, na kama uko na kazi tu sehemu yoyote tu peana kazi. Nawapenda sana, tuko Busia ndani.
Na huyu ndio Johncena Silver. Mimi ndio Johncena Silver, ni venye leo sijavaa uniform. Tupatane Uganda mazee. Nawapenda sana. Make sure you subscribe. Mazee, subscribe nifikishe 50K. Saizi tuko 35K. Mungu awabariki.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvuzela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.